Mimi ni Flora Mwano na tunaanzia mkoani Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe amemwagiza mkandarasi anayejenga daraja la mto Kilombero kukamilisha ujenzi wa daraja hilo katika muda uliopangwa ambao ni Februari 2017. Agizo hilo limetolewa na Dr. Kebwe baada ya kufanya ukaguzi katika daraja hilo lenye urefu wa mita 384 ambalo ujenzi wake unaendelea ikiwa ni pamoja na ujenzi wa daraja dogo la Mgulugulu. Mwandishi wetu Praxeda Mtani ana taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe ametembelea mradi wa ujenzi wa daraja la mto Kilombero na kumwagiza mkandarasi wa kazi hiyo kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo katika muda uliopangwa.
Wataalamu wetu wa TANROADS, wakala wa barabara pamoja na wahandisi washauri ambao wapo, mawazo yamekwenda kwa pamoja, wamehakiki. Ndio sisi tunapita kujiridhisha kweli ndivyo ilivyo kazi tunaona inakwenda, lakini kubwa ambacho inabidi wafanye waongeze nguvu kabisa. Malipo ya kazi hii ya ukandarasi kweli yanakwenda kulingana na upatikanaji wa fedha, lakini kubwa zaidi wao kwa jinsi walivyoaminiwa na walishindana katika kupata tenda hii, kazi hizi. Kwa hiyo wafanye kazi, watafute pesa popote pale. Wao kazi hii ni ya mkataba, wamalize kulingana na wakati.
Moses Kiula ni mhandisi mipango wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Morogoro.
Daraja hili kwa kweli sasa hivi limefikia hatua nzuri, yani kazi kama kazi imeshafikia asilimia 73. Sasa hivi mkandarasi anaendelea na kazi kubwa ya kujenga daraja kubwa na anategemea kukamilisha uwekaji wa sakafu ya daraja mwezi Disemba. Baada ya pale ataendelea na kazi ndogo ndogo ambazo hizo hata wakati wa mvua zinafanyika bila tatizo. Kwa hiyo mpaka kufikia labda mwezi Februari hii kazi itakuwa imeisha kwa kasi hii alionayo mkandarasi na daraja pia linapitika.
Katika hatua nyingine, Dr. Kebwe Stephen Kebwe ametembelea shule ya sekondari ya Selina Kombani iliyopo wilayani Ulanga na kutoa maelekezo kwa mkandarasi wa ujenzi wa majengo hayo.
Majengo haya kama tulivyoona, kwa rangi wamepaka rangi haraka haraka kwa ajili ya kumalizia, lakini uhalisia vitu vingine tulivyoviona kama frame zile za madirisha hazina ubora mzuri. Mbao zile ni ngumu kweli, wakati wa kupiga drill unatoboa ni rahisi ubao kunyofoka. Kwa hiyo masahisho yale lazima afanyike kwa maeneo yote katika madarasa yote mawili ambayo yalikuwa chini ya mkandarasi huu. Lakini pia jambo zuri tuliloliona la macho kabisa linaonekana ni jinsi ambavyo wameunganisha zile gypsum. Lazima waunganishe vizuri zile nyufa nyufa ziondoke, na kama nilivyoagiza hakuna kupokea madarasa haya mpaka masahisho hayo yafanyike.
Jengo hili tumetumia shilingi milioni 129 na laki kadhaa, lakini tulizozichukua tayari tulizobakiza ni milioni 68 bado hatujalipwa, na jengo tumefikia hiyo asilimia 99. Kuanzia saa hii mafundi wanaingia kazini kupiga ile msasa kwa ajili alivyotaka ile mbao ziwe laini.
Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.